Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Bana, mimi naitwa King Davi Baba nani. Kikubwa zaidi ni uzinduzi wa EP ya mshikaji wetu anaitwa Abuu Mkali kutoka Rock City Mwanza Tanzania, ambayo imefanyika Serengeti katika kijiji kimoja kinaitwa Maji Moto. Mmoja wa wasanii artist ambao amedondoka hapo na kufanya performance kubwa sana anaitwa Chombaa kutoka Mwanza. Chombaa, inakuaje?
Bana, kama kaa.
Bana, mimi nikupe hongera sana manake kwenye stage kama umechinja kinoma.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunajua ndo kazi yetu na kitu chochote chenye uzoefu huwa kinaonekana.
Maana nilitegemea kinyonge sana mzee.
Ah, hapana, haijai kutokea.
Eh?
Sio kwangu mimi. Ya, sio kwa Chomba.
Nini ambacho unatazama kabla hujaingia stejini?
Kitu cha kwanza kabisa naangalia mashabiki wamekaaje. Ya, kwa sababu unaweza kukuta mashabiki wapo katika mood, inabidi kwanza uamshe kwanza ili kuweza kwenda nao sawa. Lakini sometimes pia unaweza kukuta watu mashabiki kwenye mood, inatakiwa uende na ile ile mood yao. Usitake kuwapoza. Ila ukiwakuta wametulia, basi tengeneza mazingira ya kufanya wakusikilize, alafu baadaye waelewe umefanya nini kwa stage.
Hivi kwa mtu ambaye anatazama interview hii afu amjui Chombaa, anaweza kumfahamu vipi?
Chombaa ni msanii wa Bongo Flava, anafanya Bongo Flava, ni msanii tu ambaye anajua na ni msanii ambaye ana kazi nzuri. Unaweza ukamfuatilia katika YouTube channel yake Chombaa 01, ukamfuatilia pia katika Instagram yake Chombaa 01, utajua tu ni msanii wa aina gani.
Oh yeah.
Yeah.
Chombaa ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa sana na ambao wanakuja na idea kubwa sana kwenye mziki huu hapa Bongo Flava. So ni mmoja wa wasanii ambao unaweza ukachukua time kwa ajili ya kuwapa sikio afu ukaniambia umehudhuria kwenye EP ya Abuu Mkali. Alivyokualika ulichukulia vipi labda?
Kitu cha kwanza mimi namwamini Abu. Unajua? Kwa hiyo Abu kwanza aliponipigia simu yake, unajua Chombaa ni mtu ambaye ana timu kubwa sana. Kwa hiyo anapopata taarifa hata kama ni ya mtu ambaye unajua mimi na Abu ni watu ambao tuko karibu sana. Kwa hiyo hata kama ni mtu wa karibu, napopata taarifa, kwanza kabisa lazima nifikishe taarifa kwa uongozi ambao niko nao. Yaani wale watu ambao wanakomana mimi wananisupport kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Eh bana, kuna moja mbili tatu ndugu yetu inabidi tumsupport. Na wenyewe wanatoa go ahead. Wanapotoa go ahead mimi nakuwa sina kipingamizi kwa sababu Abu ni ndugu yangu na kuna vitu vingi sana ambavyo tumevifanya na Abu tofauti na hivi ambavyo watu wanaviona sasa hivi.
Mimi nataka kujua kitu gani ambacho umejifunza kwenye hii hapa au kwenye uzinduzi huu hapa na kwenye hii pia Abuu Mkali.
Kitu cha kwanza kabisa, sisi kama wasanii inatakiwa tuangalie mabadiliko kila mwaka na kila wakati unavyozidi kwenda. Tunaona kuna wasanii wengi wakubwa sana wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo Abu kitu kama hichi alichoweza kukifanya ni kitu ambacho sisi tunaweza kujifunza kuangalia kwamba hata sisi tunaweza kufanya kuachia EP, tukajipa moyo, tukapambana, tukazipromote na tukaweza kuuza EP zetu, tukasapotiwa zaidi na zaidi na zaidi. Naamini kwamba unapoachia EP na unapowasikilizisha watu kazi zako ambazo umefanya, kwanza kabisa wale watu ambao unawaita katika EP yako tayari unakuwa umeshawaaminisha na wenyewe wamekuamini. Kwa mwisho wa siku wale ndo wanahitaji kukusupport wewe ili kufika sehemu moja. Unaeleza shida zako, unaeleza matatizo yako ambayo unaweza kufanya zile kazi ambazo unahitaji kuziachia au ile EP ambayo umeitambulisha kwa wakati huo uweze kuipatia nguvu na kuisupport. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba sisi hatuwezi kwenda bila watu. Watu ndio wanaweza kutupeleka sisi. Yeah.
Sawa, Mtanzania na mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi anatamani kujua neno lako la mwisho kuhusiana na hii issue ya Abuu Mkali, lakini pia kuhusiana pia na kazi zako za muziki. Nini ambacho unaweza kuzungumza kumalizia kabisa?
Niseme tu neno langu la mwisho ni kwamba mimi kiukweli ni mtu ambaye huwa anajifunza kulingana na makosa. Kuna vitu vingi ambavyo nimeviona hapa kwa siku ya leo kupitia pia ya Abuu Mkali, kwa sababu ni wasanii wengi ambao tulikuwepo, sikuwepo msanii mimi kama mimi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kupitia Abuu Mkali, umeona, na wasanii wenzangu ambao walikuwepo kwa siku ya leo, nimeona utofauti wa performance ambazo wanakuwa wanazifanya. Unajua bro, tunatoka mbali brother, tunatoka Mwanza mjini kabisa kati, umeelewa? Tumekuja kusupport huku, huku ni mbali sana na Maji Moto. Umeelewa bro? Kwa hiyo kuna